Hello, fans, members of Simba Sports Club. I am here to welcome you guys to the stadium.
Katika kuhakikisha beki wa kati wa Simba Fondoh Che Malone anarudi mapema uwanjani baada ya kuwa majeruhi, mabosi wa klabu hiyo wamemtafuta daktari maalum ili wamsaidie apone haraka jeraha alilokuwa nalo, hesabu zikiwa katika dabi ya Kariakoo itakayopigwa wikendi ijayo jijini Dar es Salaam. Beki huyo Mkameruni anayeitumikia Simba kwa msimu wa pili sasa aliumia siku ya pambano la dabi ya Mzizima dhidi ya Azam FC na kutolewa dakika chache tangu kuanza kwa pambano hilo lililoisha kwa sare ya mabao mawili. Ukuta wa Simba umekuwa ukimtegemea Che Malone akishirikiana na mabeki wengine wawili akiwemo mzawa Abdulrazaki Hamza na Chamou Karaboue raia wa Ivory Coast, na kuifanya timu hiyo kuwa na ukuta wa zege ulioruhusu mabao machache kuliko timu zote kwa sasa katika ligi kuu bara. Simba itakuwa na kibarua kizito mbele ya watani wao wa jadi Young Africans Jumamosi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa na deni la kipigo cha bao 1-0 ilichopewa katika mchezo wa kwanza uliopigwa Oktoba 19 mwaka jana. Presha inayoikimbiza Simba ni wasiwasi juu ya kumkosa Che Malone katika mchezo dhidi ya Yanga kutokana na majeraha hayo aliyoyapata, na hivyo ili kuona anapona haraka, klabu imeamua kumtafuta daktari maalum wa kumsaidia wakati timu ikiwa Arusha na imembakisha yeye jijini Dar es Salaam. Nikinukuu maneno yao yanasema, tunapambana Che Malone awe sawasawa haraka kama itawezekana, ndiyo maana unaona hajaonekana mazoezini. Kuna daktari maalum amepatiwa ili ahakikishe anawahi mechi ya watani, alisema bosi wa juu wa klabu hiyo aliyekataa kutajwa gazetini. Aliongeza kuwa wale washambuliaji wa Yanga wanatakiwa kudhibitiwa na mabeki wenye uzoefu mkubwa kama Che Malone. Hawa wengine tunapata wasiwasi sana. Hata hivyo, tuna mabeki wengine wakati wanaoweza kufanya kazi kwa ufanisi kulingana na kocha mkuu Fadlu Davids atakavyotaka. Katika mechi iliyopita ya dabi ya Kariakoo, Yanga ilishinda bao 1-0 lililotokana na beki wa Simba Kevin Kijili kujifunga katika harakati za kuokoa mpira na kufanya wekundu kutimiza mechi 4 mfululizo mbele ya watani wao bila kupata ushindi.